Vato, shout out to you my man.
Yeah, inakuwa nini jomba?
Bana, kuwa ni fresh sana, harakati ni nyingi, naona mziki pia unafanya. Nataka uniambie brother, kwanza vile ambavyo unaweza kugawa time yako kufanya hustling za kawaida, lakini pia kufanya muziki, vile ambavyo unagawa time yako.
Time ni jinsi ya kupanga mambo tu, lakini mambo mengi yanaweza pia yakafanyika tu jinsi unavyopanga time. Kwa hiyo unaweza ukapanga vitu, muda huu unafanya hichi, muda huu unafanya mziki, muda huu unafanya hivi. Japokuwa pia Mungu pia anasaidia. Yeah.
Tunaona umekaa kwenye game kwa muda mrefu na umekuwa pia na uwezo wa kutoa punch ambazo hata sasa hivi mtu anaona kama huyu rapper mbona kama ndo kwanza anaanza, kwa sababu ana energy ya kutosha. Sawa, ni kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa mpya daily?
Ni kwa sababu nalisoma game na nilikuwepo kwenye game. Kwa hiyo mimi naenda na jinsi game linavyoenda. Ukienda hivi na mimi naenda hivi, ukienda hivi na kwa hiyo ni jinsi tu ya kutumia akili. Sio, yani game ni akili.
Sasa hivi kwenye muziki kiki ni moja kati ya kitu ambacho kinafanyika kwa ajili ya watu kukaa kwenye map. Wewe haujawa ni mtu wa kiki sana, na hasa una kwenye swala la mahusiano watu wanatumia kama kiki ya mahusiano kuwafanya wakae kwenye map. Tunakuona ni moja kati ya brothers ambao wamefanikiwa kuwa na totos wakali wa kibongo na hata nje pia umekuwa ukipata, lakini haujawahi kuitumia hiyo kama kiki kwamba niko na manzi mkali sasa hivi nampitisha mbele ile kwenye brand. Kwa nini hujawahi kuiona hiyo kama sehemu ya kufanya biashara yako ya muziki?
Kwa sababu huyo mtoto wenyewe tunamuona yeye mwenyewe ni brand. Kwa hiyo sio lazima labda mimi nimpitishe. Anatakiwa apite kwanza na nguvu yake. Alafu hiyo mambo ya skendo hiyo ni ya sio fresh. Yaani skendo ya kikazi ndo fresh. Anapiga kazi, ana muonekano mzuri, ana heshima. Kwa hiyo ni fresh sana yani. Lakini sitaki kumtumia kwa skendo. Nataka awe na maisha mazuri. Kama nampenda basi nimtafutie maisha mazuri. Yeah.
Tunafahamu wewe ni moja kati ya watu ambao nje ya muziki wewe una talanta pia ya boxing.
Yeah.
Kwa nini ukuweza kwenda nao sambamba muziki boxing?
Hauwezi kuweza vitu viwili michezo pamoja, unatakiwa utafeli. Lakini music ni kitu ambacho nilikuwa nacho, kwa hiyo nikakichagua hicho, na boxing ni kama self defense yangu.
Na inakusaidia sana sababu maadui wamekuwa ni wengi. Ni moja kati ya rappers ambao wako straight na wewe umekuletea maadui wengi. Niambie vile ambavyo inakukwamisha kwenye game yako kupata maadui wanakuwekea vikwazo vingi sana. Hebu iongelee hiyo brother.
Mimi nawapenda kinoma maadui zangu. Yeah, they make me famous.
Sure.
Mimi nawapenda. Mimi sina adui. Hebu ukiwaambia machizi hapo FIDO VATO wote wanapiga kelele. Kwa hiyo mimi maadui nawahitaji. Wananipa motivation mimi nifanye vitu vizuri. Unajua usipopingwa lazima kuna kitu. Kwa hiyo pia mtu akikuchallenge ni vizuri. Mimi napenda challenge. Hata football watu wanafanya challenge ndo mshindi anapatikana. Kwa hiyo music usizani labda nitakuwa tu FIDO VATO na watu wasijisahau hivyo, kuwaeka watu wa zamani tu. Lazima tuwape new generation nini chance na ziwepo challenge. Kwa hiyo mtu asiogope akipewa challenge, kwani ni nani? Mitume wenyewe walipewa challenge.
Bana, nataka uniambie, huwa naona crew kubwa sana nyuma yako kwamba wewe ni mtu mwenye love na wana kitaa.
Yeah.
Udili tu na wale watu ambao wanavyo. Kuna wana kitaa ambao uko nao na una role nao sana.
Yeah.
Lakini bado haijawa official kwamba FIDO VATO sasa hivi katika muziki anamsaidia mtu fulani. Katika situation ambayo ilitokea nyuma, je, ilikukatisha tamaa kuona kwamba hauhitaji tena kumweka mtu katika mikono yako official kwamba unamsupport?
Ni aje chali yako, ni veplo.
Kuna namna ambayo ilikukatisha tamaa kwamba hujamsign mtu?
Mimi hamnaga mtu ananikatisha tamaa mimi jomba. Mimi nasaidia kijiji nzima.
Sure, naona official ile sasa kwamba
Yani mimi nipo yani. Hamna mtu ananikatisha tamaa. Mimi si ndo baba sasa jomba.
sure.
Wewe unajua kuna kifaranga wote ananiambia mimi kitu? Hamna boya wote ananiambia mimi kitu. Na mimi napendwa na machizi na niko na machizi.
Hiyo ni love kubwa sana.
Yeah. Hapo hamna mtu anaweza kukatisha tamaa. Siwezi nikaacha kumsaidia fulani kwa ajili ya fulani au kwa ajili mimi wewe kwani umenifanya nini? Kwa hiyo siwezi nikakuacha kusaidia wewe kwa ajili ya fulani. Inategemea tu chemistry zetu zimeendaje.
Naona siku mbili nyuma birthday uliposti kuhusiana
Sio mimi.
Account ya swala ni account.
Kwani kuna ubaya gani? Ile picha ni ya nani?
Ni ya muhusika.
Sasa nimemuishi birthday. Ni vipi jomba? Mtoto ni yeye.
Ah, ni yeye.
Ni yeye, ni yeye.
Sure. Unakata mudi kiasi gani kuona msela, kwa sababu si ni magangster machali ambao tuko strong, kuona mtu ana act utoto wa kike? What's your comment?
Wewe nakukataje mudi kumuona kama ni mtoto wako ungechukuliaje?
Kuna viboko na vikao vizito ambavyo vitaendelea kumuonya.
Hakika kubwa, ile sio mambo, ile ndio hip hop sasa.
Hip hop haiko hivi.
Kama tuna support mziki ule fresh. Kwa hiyo mimi nitavaa tu kikike nini, ma lip sign nini sasa hivi.
Bana, tuongelee saa muziki kama muziki. Fido Vato, tumeona juzi kati hapa ulishuti diss track na ulifanya video moja kali sana. Baada ya pale, vitu gani ambavyo tutegemee kutoka kwa Fido Vato?
Kuna video mbili zinakuja, kuna washa, kuna changamshana, kazi za kutosha, na kuna ma MC kibao wanakuja. Sio tu Fido Vato. It's not only about Fido Vato, kwani mimi ni nani? Kwa hiyo mimi pia nafanya mziki. Mimi nina watu wangu. Lakini kama kuna mtu mwingine anaimba vizuri, mimi siwezi nikamziba eti nikasema nisimpe, labda kama nina uwezo wa kumuingiza studio, ataingia tu, atashika watu wake. Kwa hiyo watu wengi watakuja.
Tuongelee kuhusiana na studio ambayo unayo. Taarifa zipo sana kwamba Fido Vato anayo studio, lakini bado ni kama haijawa official kwamba sound nani nini tune yake, jingo yake kwamba ina sound vipi. Kwa mfano tunafahamu Noise Maker, Noise Arachuga na nini. Studio ya Fido Vato kuwa launch rasmi na saini zake, wasanii wake na shughuli zingine. Tutegemee kitu kama hicho lini? Official.
Sina wasanii jomba. Hiyo ni studio, tuko ma KK Vato. Wanakuja kina Rafu, kina Niga, kina yani kila mtu ni Masela Studio. Wewe ukiwa mkali njoo, inaitwa Wakali Studio.
Hiyo ni official kwamba inaitwa Wakali Studio.
Ah, hiyo nimesema tu, lakini yani wewe ukiwa mkali ibuka.
Title ya studio
Vato Loko KK.
Vato Loko KK. Na kuna siku ambayo nimefanya nao interview, ulisema kuhusiana na Happy kwamba ni mtu ambaye ana kipaji cha modeling kwenye video, lakini pia ana kipaji cha kuimba na una mpango wa kumintroduce kama artist. Huo mpango ukoje?
Muulize bwe.
Eh bana, she's ready?
Simama ongee.
Ongea.
Unauliza utakuwa rapa.
Yes, wakati unafanya interview kwenye redio, Fido alisema kwamba una kipaji cha kuigiza kwenye video lakini pia una kipaji cha kufanya muziki. Na akasema atakuintroduce kama artist. Huo mpango ukoje mpaka hivi sasa?
Nyimbo zipo, sema bado hazijatoka.
Pengine uone kama unachelewa kutokana na soko kukuhitaji sana.
Naandaliwa. Yeah.
E bana, fresh, hiyo ni exclusive tumepata kutoka kwa Happy ambaye she's so beautiful na brother anahitaji salute za kutosha, ameendelea kuwa kwenye map. So nataka uniambie hicho ambacho amekufanya Trixtonic kama msanii wa kike ambao ni wachache kwenye industry yetu, nini ambacho unaweza kusema kuhusu yeye?
Yeah. Ah, ni nampa pongezi, ni kazi nzuri. Amekutanisha watu, yani ni vizuri sana.
Tutegemee Fido Vato kutoa EP au album?
Sasa mimi natoa VIP.
Not EP. VIP.
VIP.
Kikubwa sana.
Kitu cha ulikokola jomba.
Olikokola moja kati ya nyimbo yenye punchline kubwa sana. Siku moja nikaandika kwamba cha Kokola ni dawa ya
Ya ukimwi, corona na Ebola.
What's happened? Exclusive ametokea Nikki Mbishi, Unju bin Unuk, moja kati ya rappers conscious sana na yuko A Town Asiri au vipi? Nikki Mbishi, salute to you my man brother.
Pamoja sana, nimependa hii Kiswahili.
Kiswahili TV. Eh bana, karibu Chuga.
Hongereni sana. Asante.
Sio first time kuja Arusha, lakini huwa una feel aje kupata
Ngoja, ngoja. Sio first time kuja Arusha, lakini ndio mara yangu ya kwanza kuzungumza na Fido Vato. Kukutana in personal. This is my nigga.
Bless, brother huyo. Mwanetu.
Ndio mara yangu ya kwanza tunakutana na Vato bear to bear yani.
Ni rapper ambaye ni Conscious kama wewe, hanaga mambo ya Hip hop moja hivi strong sana.
Hip hop, hip hop.
Niambie vile ambavyo ulikuwa una wish to meet na Fido Vato.
Yeah, one of the niggas nilikuwa na wish kukutana nao ni huyu. Simshobokei ila I appreciate him. Ana mchango. The same same way mnavovalisha crown mara pa wengine kutoka Chuga. Nazungumzia wanangu wakina Isaac, Yo, Niki kama mimi, Joji, Jinako. The same same respect nigga deserve.
Fido Vato ambaye amestay kwenye palace yake kwa muda wote ni kitu kikubwa sana. Niambie brother Nikki Mbishi, uko Arusha, ni kitu gani ambacho special sana kinakuvutia unapokuja Arusha?
Hali ya hewa.
Hali ya hewa, ubaridi fulani.
Hali ya hewa haifanani na hali ya hela. Wasema hali ya hewa haifanani na hali ya hela. Lakini Arusha hata kama una hela uko vizuri.
Kitu cha Arusha.
Afu mji wa kitalii, baridi.
Kitu cha Olkokola.
Bana noma sana. Nikki Mbishi, karibu Arusha. Ni show ya Trix Tonic ndo ambayo ametukutanisha.
Bibi Titi.
Yeah, Big T. Niambie ni kwako unaweza kumzungumzaje Trix Tonic kwa udhubutu ambao amefanya kama msanii wa kike ambaye ndo anachipukia kwenye game ya Bongo Flava? Ukizingatia hip hop.
Kiufupi ni kwamba anapambana. Sababu she's trying. Ni mtoto wa kike ila amefanya haya mambo yamekuwa poa na ni mtoto wa kike. Ushaona? Kwa hiyo